Jamani, mimi nipo tayari kuoa, lakini sio Zaituni. Kwanza simjui anafananaje, sijawahi kumuona. Ili balaa gani naletewa jamani? Sasa kwa nini hamjaniambia mapema jambo hili? Mama, hata wewe umeshindwa kuniambia.
Twalibu mwanangu, usinilaumu kama unavyomjua baba yako. Jambo lake akitaka liwe ni lazima litakuwa tu. Hajanishirikisha.
Mama, sitakuwa na furaha na ndoa yangu lakini.
Na we naye, hebu usinitie kichefuchefu hapa. Furaha hiyo furaha gani? Umemkazania huyo Manka, sijui Manga, eh? Manga ndio atakayekupa furaha wewe? Ushindwe kumuoa Zaituni, Muislamu mwenzio. Eh? Mwenye haki zote kwako. Umekazania Manka, Manka, Manka wa kazi gani?
Hivi bwana nitampa mawaidha atasilimu.
Mjukuu wangu Twalibu, itabidi swala hili kumwambia baba yako haraka sana, maana hili swala ni nyeti kabisa. Usioni hivi mimi na bibi yako tunazeeka pamoja, tumevumiliana mambo mengi, na wewe itabidi uvumilie sana. Sawa mjukuu wangu?
Lakini kweli kaka, unajua unatakiwa umuwahi baba na mueleze ukweli. Kama kuna binti ambaye umemuona na unampenda, ambaye mtaishi kwa amani katika ndoa yenu. Mimi nakushauri ni vyema umuwahi baba na mueleze ukweli.
Mama, lakini na wewe unasemaje? Tupo pamoja au?
Mwanangu, mimi sina kipingamizi. Mradi tu asilimu. Akishasilimu mwanangu, ruksa.
Sawa. Basi mimi niache nimwahi mzee ofisini kule nikamueleze ukweli kuhusiana na hili jambo.
Inshallah, fanya haraka.
Sawa. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nakuja ofisini kwako, nilikuwa na jambo la faragha kidogo nataka tuongee.
Basi pita tuongee tu hapa. Unasemaje? Twalibu, umenifadhaisha, umenifadhaisha, umenifadhaisha kupita kiasi. Mtoto wa shekhe leo kama Mkristo? Kweli? Wallahi huu ni msiba mkubwa mwanangu. Tena msiba mkubwa huu. Nimekuchagulia Zaituni, mtoto mwenye akhlaki humtaki. Ama kweli vijana sasa macho mnayo lakini hamuoni maskini. Sisi ni Waislamu Twalibu. Umesahau Twalibu?
Baba, najua baba. Lakini baba, nitampa mawaidha ataslimu baba.
Haiwezekani. Usijaribu sumu kwa kuilamba. Nazi haifananishwi na maziwa. Hivi unadhani ataweza kusoma Qur'ani? Ataweza kufunga Ramadhani? Ataweza kuswali swala tano? Hivi umemchagua kwa kigezo gani? Mali, ukoo, ama uzuri au dini?
Baba, nimempendea uzuri baba. Sijampendea dini, sijampendea mali, wala sijampendea nasaba yake. Uzuri wake umenichanganya baba. Moyo na macho yangu vinapata raha kumtazama baba. Baba, nitamfundisha Uislamu wote insha Allah.
Nimeumbuka. Wallahi nimeumbuka. Hivi mwanangu, kukulea kote kwa mapenzi makubwa, nimekulea kwa mahaba, nimekusomesha mpaka Madina. Ina maana malipo yangu ni haya? Jeuri, dharau na majigambo. Kweli unanifanya mimi babako?
Basi nisamehe baba yangu, mimi bado ni mwanao. Mapenzi yamenifanya nisahau nafasi yako baba. Nisamehe mzee wangu, nitafanya unavyotaka wewe. Nipo tayari kumwoa Zaituni baba.
Asante mwanangu. Mwanangu, usilie. Nadhani umeridhia ninayotaka mimi. Wallahi nimefarijika.
اللي كتر خيرها أمي، ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Usijali. Usilie mwanangu. Unaona mwanangu? Kale. Mimi nimekusamehe.
Manka. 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 Manka.
Nani?
Mimi Nadia.
Nadia? Nifungulie.
Mlango haufunguki.
Fungua.
Mlango umefungwa.
Angalia ufunguo hapo nyuma ya TV hapo kuna ufunguo, angalia hapo. Fanya haraka.
Haya.
Umeuona?
Pole rafiki yangu.
Asante.
Nilikuwa nje nimesikia kila kitu kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Nipeleke kwanza kwa shehe msikitini kasilimu.
Aya. Basi kachukue mtandio.
Haya, sawa.
Na mimi nibadilishie mtandio wa kwangu mchafu.
Haya.
Fanya haraka.
Habari yako binti?
Salama.
Unataka kusilimu kwa hiari yako ama kuna mtu amekushinikiza?
Ni kwa hiari yangu shehe.
Aha, basi kama ni hivyo, je, unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mmoja?
Ndio naamini.
Sasa nifundishe nitakavyosema.
Sawa. Kuna haja ya kubadilisha jina shehe?
Hapana, jina haina haja kubadilisha. Uislamu ni kufuata vitendo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na la baba je?
Hapana, baba atabaki kuwa baba yako. Utamheshimu kama mzazi wako.
Nikulipe shilingi ngapi shehe?
Hapana, kusilimu ni bure. Malipo yake atanilipa Mwenyezi Mungu, kwani makubwa zaidi kuliko hayo unataka kunilipa wewe.
Sawa, nashukuru shehe.
Sawa, inshallah.
Ala baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wangu. Haiwezekani. Nilimfungia ndani. Halo. Halo baba mchungaji. Halo.
Kuna nini baba Manka?
Mwanao Manka
Amefanya nini Manka?
hayupo nyumbani na amebadili dini.
Yesu na Maria. Nilikwambia watoto wa kike ni pasua kichwa mume wangu. Wewe ukanibishia. Si umeona sasa? Baba Manka, ina maana ule usiku kusoma hujui hata picha huoni. Ile siku usiku nilivyokuwa naongea watoto wa kike pasua kichwa, nilikuwa kweli najua, kwa sababu yule shetani tayari alikuwa ashamshika katika kichwa chake, na yule Muislamu naona alikuwa ashamkamata. Baba Manka, ni aje Masawe, mtu wa kanisa mkubwa wewe, utasemaje kanisani?
Hii sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Yaani cha msingi ni kumwacha Jose dukani, si tukaenda nyumbani kwanza tukalijadili hili swala. Hili swala sio dogo, hili swala ni zito Baba Manka.
Twende kwanza kwa mchungaji kwanza.
Hapana. Jose yupo hapa dukani, mwachie Jose duka. Nenda twende nyumbani. Tukifika tukaangalie ni nini kinaendelea. Lakini kwa mchungaji moja kwa moja tutajua ni nini Baba Manka.
Jose, sisi tunatoka mara moja.
Jose, angalia. Baba Manka, nimekwenda chooni, nimekwenda kila sehemu, sijamuona huyu mtoto, sijui kaenda wapi. Na ni nani amemfungulia kule chumbani?
Mama Manka, wa nini tena? Mimi sio mwanangu tena huyo. Simtaki.
Baba Manka, ukisema humtaki ni mtoto wako, tuendelee tu kuomba kwa jina la Yesu atarudi.
Huyo hana haja tena maombi tena. Mwache tu apotee.
Manka mwanangu, pepo gani ambaye amekuingia wewe? Ha?
Ishia huko huko. Mapepo yako huko huko sasa nyumbani kwangu.
Hapana mume wangu, tunatakiwa tufanye maombi.
Huyu hana haja ya maombi, kila kitu anajua. Na sikio la kufa lisikii dawa.
Sasa sikiliza, ulifikiri amekujaje kama sio hakuja kwa nani hapa? Kwa Roho Mtakatifu. Huyu nikufanya maombi tu, hakuna lolote. Shindwa kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Unaniambia nini Manka? Shindwa kwa jina la Yesu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Unaendelea tena? Yaani wewe umekuja kwa Roho Mtakatifu alafu unaendelea kuongea. Shindwa kwa jina la Yesu.
Baba, tafadhali nipe angalau dakika moja tu niongee naye, anaweza akanielewa.
Huyu hawezi kuelewa huyu.
Tafadhali baba, naomba. Usifanye hivyo baba. Manka, tafadhali. Siku zote mwanadamu ana uhakika wa kufa, lakini hana uhakika wa kuzikwa, na hata akizikwa ajui nani atakayemzika. Hawa ni wazazi wetu. Manka, ukiwakosea sasa umemkosea Mungu. Tafadhali naomba urudishe moyo wako nyuma. Umemuuzi mama Manka, umemuuzi mpaka baba. Angalia tu ambayo umefikia.
Alafu sikutaki tena kwangu hapa, uondoke.
Mimi nitazidi kukemea. Kila siku nitakuwa nakemea tu, atabadilika mwanangu.
Kuanzia leo Utaishi hapa wakati nafanya mipango ya harusi.
Harusi?
Ndiyo harusi, au nipendi?
Nakupenda. Lakini vipi kuhusu wazazi wako?
Kuhusu wazazi wangu usijali. Naenda kuwaeleza kila kitu na naamini watakubali. Kikwazo kikubwa kilikuwa dini.
Aya, sawa.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس. Naam, Sheikh Talib.
Naam, salamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu Sheikh.
Asante shehe.
Naam. Karibu.
Taufik,
Naam.
wewe ni sahibu yangu. Tumesoma pamoja Madina, tumemaliza pamoja. Leo bwana nimekuja kukutaka ushauri. Mimi bwana kuna binti nataka nimpose Sheikh Taufik.
Ala, unataka kuoa Talib?
Nataka kuoa.
Wallahi fanya haraka. Katika majambo ambayo hayatakikani kucheleweshwa, hilo mojawapo.
Lakini unajua wazazi bado sijawaambia bwana.
Fanya haraka Talib, kawaambie wazazi.
Basi inshallah ngoja niende zangu nikawaambie.
Basi inshallah fanya hivyo habibi.
Taufik.
Naam habibi.
Bwana ngoja nikuelezea hali halisi jinsi ilivyo jambo.
Ehe.
Huyo binti ninataka kumuoa, yeye bwana amesilimu. Na inawezekana akawa wewe ndio umemsilimisha. Maana alikuja majira ya nani ya mchana mchana, anasema alikuja katika msikiti huu.
Marhaba. Sahihi.
Ndio huyo sasa ninayetaka kumuoa.
Ala.
Sasa si unajua wazazi wangu jinsi walivyo? Wanaweza kukataa pale.
Nani atakayekataa, baba au mama?
Babangu wewe unamjua, anataka kunipangia kila kitu.
Talib. Baba yako anakupenda. Lakini utakubali kumridhisha. Ila akiridhia mama inatosha zaidi. Naam.
Lakini siwezi kukosa radhi za baba hapa kwa kumtia.
Talib. Kumridhisha mama ni bora zaidi endapo kutakuwa kuna masala wanakinzana kati ya mama na baba. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna bwana alikuja kumuuliza kati ya baba na mama yupi ana haki zaidi. Bwana Mtume akamwambia mara ya kwanza akamwambia ummuka. Yule mtu akaja akamwambia tena thumma man, akamwambia ummuka, akamuuliza tena thumma man. Bwana Mtume akasema ummuka mara tatu. Akamuuliza tena thumma man. Bwana Mtume akasema abuka, baba yako. Kwa hiyo mama amemzidi baba kwa daraja tatu. Kwa utakapomridhisha mama ni kheri zaidi. Fanya mama analotaka.
Naikumbuka hiyo hadithi. Tena hadithi sahihi kabisa.
Marhaba.
Taufiki, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Naam. Insha Allah, asante. Mashaallah.
Basi ngoja nikafanye maandalizi.
Insha Allah, insha Allah.
ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nini na wewe bwana? Watu tuna pressure huko. Ah.
Chama kelele huyo kashafika.
Ah. Mjukuu wangu, karibu, naona leo una furaha sana. Nipe hizo pesa tuzitumie baba.
Sio pesa babu.
Mwanangu kipenzi, hebu njoo niambie hiyo furaha yako.
Mama, huwezi kuamini. Tayari ameshaslimu.
Twalibu mwanangu, usitaki kuniambia kama ni Manka.
Ndio yeye huyo mama.
Alhamdulillah.
Tena nimeenda mpaka kwao nikakuta wanamfukuza mama.
Amesilimu bila mimi kumshinikiza. Kwa hiyo sasa hivi kipingamizi hakuna. Na baba atakubali bila shaka.
Sawa mwanangu, lakini mbona unanipa wasiwasi? Unapozungumza kama Manka amefukuzwa, atakuwa akienda wapi mtoto wa watu?
Mama usijali, nimemchukua kwanza, nimempeleka hotelini akapumzike.
Twali, unampeleka hotelini akapumzike wakati tuna nyumba kubwa kama hii. Kwa nini usimlete moja kwa moja, unapoteza pesa bure?
Basi babu usijali katika hilo. Kesho inshallah nitamleta hapa utamuona.
Twali. Mpumbavu wewe. Umete wapi? Utakaa naye wapi? Unaona nyumba hapa wewe? Unaona kitanda wewe hapa?
Tayari ameshaslimu baba.
Hata kama kasilimu hawezi kuendana na maadili ya Kiislamu.
Ataweza baba inshallah.
Unakunipiga?
Hapana.
Unakunipiga sio?
Hapana, nisamehe baba.
Unakunipiga sio?
Mume wangu, tafadhali, kwa unampiga mtoto? Kama unahitaji kumwadhibu basi naomba niadhibu mimi.
Wewe una adabu wewe? Wewe kumbe mshenzi wa tabia sana wewe. Unataka kushindana na baba yako?
Baba Twalibu. Baba Twalibu. Unaweza kumpiga Twalibu kweli mbele yangu ukijua kabisa Twalibu ni kipenzi changu? Au unanifukuza kichanja? Nirudi kwetu Mwasenga nikalima mawese. Niambie basi nirudi. Mama Twalibu, hebu nenda kanipikie chakula nile na mjukuu wangu.
في دمي وعايش بيه. أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال.